Karibu mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV. Leo niko hapa katika Wizara ya Uchumi wa Bluu na hapa ninayo bahati kubwa zaidi kuzungumza na Katibu Mkuu wa Wizara hii ya Uchumi wa Bluu. Tutazungumza mengi sana, lakini kubwa nataka tuone dhana ya uchumi huu wa bluu ambao tunauzungumza unawanufaisha vipi Wazanzibari. Mimi ni Johnson Ndaba, karibu sana tuwe sote, na huyu ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchumi wa Bluu. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Wizara yako ni nzito sana. Tunapozungumza dhana ya uchumi wa bluu, tunaona picha gani? Inaenda kunufaisha vipi Wazanzibari au inaenda kumnufaisha vipi Mzanzibari mmoja mmoja?
Nchi yetu ni ya kisiwa, na kwa kimataifa tunasema kwamba ni nchi ambayo ina qualify kuitwa a small island developing state, yani nchi ya kisiwa kidogo. Na kimsingi tuna maeneo makuu matano ambayo tunasema kwamba ni muhimu ili kufikia lengo la matumizi ya fursa za uchumi wa buluu. Lengo la kwanza ni kwamba lazima kuwe na elimu na uelewa wa dhana nzima hii ya uchumi wa buluu. Lakini lengo la pili ni kwamba vipi nchi na watu wake wanakuwa wabunifu katika suala zima la kuvuna rasilimali na maliasili za uchumi wa bahari. Lakini la tatu, vipi unawatayarisha wananchi katika uwezeshaji, uwezeshaji katika mitaji, uwezeshaji katika masoko, lakini pia suala zima la uwezeshaji katika kuwapatia nyenzo, nyenzo kama boti, nyenzo kama nyavu za kuvua, nyenzo kama mishipi, nyenzo kama vifaa mbalimbali vya harakati na shughuli za mazao baharini. Lakini la msingi ni kwamba vipi vitu vyote hivi vinatumika bila kusahau usimamizi endelevu wa bahari. Hivi sasa tupo katika hatua za mbali, advanced stages, naweza nikasema za kutengeneza mpango maalum au mpango mahususi tunaoita intervention plan, mpango ambao malengo yake makuu ni kuhakikisha kwamba vile vipaumbele ambavyo tumeviona vya kuwawezesha wananchi katika kutumia fursa na rasilimali za baharini unafanikiwa. Moja kati ya mipango kabambe katika swala zima hili la vipi tunali engage swala zima la uchumi wa buluu na dhana ya uchumi wa buluu ni kuhakikisha kwamba uwezeshaji, elimu, uelewa, mitaji, masoko, nyenzo, lakini pia ubunifu unafanikiwa ili wananchi waone kwa macho yao na kwa nyoyo zao vipi serikali ya awamu ya 8 imekuwa ikifight kila siku kwa maslahi ya mapana.
Labda baada ya miaka 5 hii wizara tunaiona wapi? Ni wizara mpya na tayari kuna mipango mipya, na umesema hapo mna intervention plan ambayo tayari mnaitengeneza, bado pia mnahakikisha swala ya masoko yake vizuri. Tunaelewa pia hapa visiwani ni ufugaji wa majongoo bahari upo vizuri, masuala ya mwani kina mama wanajikita huko zaidi, na tunaona mwani sasa hivi watu ukifanyiwa processing una faida nyingi zaidi. After 5 years tunaona wapi hii wizara?
Lengo ni kuona kwamba baada ya miaka 5 pato kubwa la taifa na pato la mwananchi katika swala zima la uchumi na maendeleo yake ni pato ambalo limekuwa kutokana na uwezo wetu wa kutumia vizuri zaidi rasilimali za bahari. Kwa hivyo kwa muda wa kipindi hicho tunatarajia kwamba kwanza tunaondosha hizi silos au barriers au vizingiti vya kimawasiliano, vya kitaasisi, vya kisekta, na kuhakikisha kwamba swala la bahari linakuwa ni swala moja, ni swala unganifu linalowagusa wananchi wa kila rika, wa kila sekta na wajasiriamali wa kila eneo, kuanzia miundombinu mpaka huduma, mpaka katika swala zima la mawasiliano baina ya serikali na wananchi, lakini baina ya wananchi na wananchi, lakini pia baina ya wajasiriamali ambao wapo moja kwa moja katika bahari na wale ambao watanufaika au secondary beneficiaries wa masuala ya bahari. Kwa hivyo tuna malengo mengi ambayo yamo ndani ya sera, yamo ndani ya mikakati, Lakini swala zima ni kuhakikisha kwamba pato la taifa na pato la mwananchi linakuwa.
Mengi tumezungumza kwenye kutamatisha. Mtu akikwambia jaribu kuielezea wizara yako walau kwa maneno matano tu ambayo yatampa picha ya mafanikio mbeleni, ili tuone 2025 mambo yanakaa vizuri.
Ni wizara iliyoanzishwa kuleta matarajio makubwa sana na mafanikio makubwa sana kwa wananchi wa Zanzibar katika suala zima la uchumi wa bahari ambao ndio uchumi mkuu wa visiwa vidogo kama vya Zanzibar.
Kuchanganyi changanyi huko, wengine wanasema bwana, zile propaganda za kisiasa tu na mambo hayo, hiyo haikuchanganyi.
Anachanganya.
Naam, asante sana.
Nashukuru sana.
Naam, nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa unatutazama, lakini nikwambie tu umejaribu kupata picha namna gani uchumi wa bluu utavochanja mbuga. Tunasema wizara hii inaupiga mwingi sana. Maneno ya siku hizi hayo, lazima watu wanaopiga mwingi na vitu vinakuwa vikubwa. Kutokea hapa Wizara ya Uchumi wa Bluu, mimi ni Johnson Ndaba, endelea kutufuatilia hapo, subscribe channel yetu ya Sajuki Mazingira TV, na hiki ni miongoni mwa vitu ambavyo vinahitajika zaidi kwenye mazingira. Kwa heri kwa sasa.